Wahusika kabla ya kupaa kuelekea walikopaa, lakini kuelekea walikoelekea. Lakini tuanze na Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba, ambao sasa hao wenyewe watacheza mchezo wa mapema Jumapili. Wenyewe watacheza saa 1, alafu wenzao watakuja kucheza saa 4 usiku.
Tunaelekea Angola, Luanda, kwenda kupambana kuisaidia Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali. Tunaondoka hapa Tanzania tukiwa tunatambua ya kwamba hatuendi kufanya kazi nyepesi na wala hatuendi kukutana na wepesi, kwa sababu mpinzani wetu naye, nimesahau kumuuliza hali ameondoka na kalkuleta au ndio yale mabegi mawili mawili wameweka na makalkuleta mle. Lazima utembee na kalkuleta kwa sababu hesabu zao ni ngumu sana. Sisi tuna 4, alafu 4 ukijumlisha 3 za Mauritania unapata 7, alafu 7 anakuja MC tunapata 10, lakini 10 ukitoa 5 za MC, hesabu zao ni ngumu sana. Kwa hiyo tunakwenda Angola tukifahamu ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana. Ni mgumu sana kwa sababu mpinzani wetu naye nafasi anayo, na nafasi yake vile vile iko Jumapili, ya kwamba anahitaji kumfunga Simba ili aweze kwenda. Yaani kwa ufupi ni kwamba Jumapili tarehe 12 ni fainali ya kundi A ya kombe la shirikisho, sababu hatma ya kila timu iko hapo kwenye huo mchezo. Tunakwenda huko, sisi hesabu yetu inaangukia hata tukipata alama moja, lakini kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kigumu kama kutafuta alama moja. Tunakwenda huko kwenda kutafuta alama 3. Tukikosa alama 3 ndio walau tuangukie alama moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na Bravos ni timu ambayo imewekeza sana kwenye kushinda nyumbani. Ukiangalia michezo miwili ambayo ameshinda, yote ameshinda nyumbani. Maana yake ni kwamba Bravos anaishi principle halisi ya mbwa mkali kwao, anafanya kila anachoweza kuweza kushinda nyumbani. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye chaka la Bravos. Itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini tunaamini katika ubora wetu, tunaamini katika maandalizi yetu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri. Ya Bravos timu yake imebalance. Yani uzuri wanaoufanya kwenye eneo la ushambuliaji ndio ubovu walionao kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana haishangazi kuona Bravos ndio timu ambayo imeruhusu bao kwenye kila mchezo. Ukianza mchezo wa kwanza dhidi ya sisi ameruhusu bao, michezo mingine mitatu yote iliyofuatia ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza na Constantine. Maana yake ni kwamba anayo safu bora sana ya ushambuliaji. Hasa hili ndio eneo hatari zaidi, kwa sababu linakwenda kuonesha ama kutengeneza tofauti ya baina ya wao na sisi. Na sisi katika mchezo wa tarehe 12, cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha haturuhusu bao kwa aina yoyote ile.